E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tumeingia kwenye season ya mvua na sasa hivi ndio kipindi ambapo yani mafundi wanaumbuka ama tunaumbuka mno. Kwa wale mafundi wenzangu ambao wababaishaji, yani mafundi ambao hawana ukweli kwenye masuala ya kutekeleza ama kuhakikisha vitu wanavyovifanya vinakuwa ni vya kudumu na havitaleta madhara yoyote kwa mteja. Tuna hiyo video ambayo inaonekana hapo kwa maana kwamba nyumba inavuja, na nyumba hii inavujia ukutani, kwa maana ya kwamba hii ni nyumba ambayo ya hidden roof, lakini hidden roof hii inamwaga bati, inamwaga maji upande mmoja, yani upande wa nyuma, lakini ina changamoto ya kuvuja. Sasa leo ni kueleza kidogo kwa nini nyumba za hidden roof zinavuja na kwa nini huwa zinavujia ukutani. Sababu ya kwanza, fundi ambaye anayepaua anakuwa hajaweza kuzisimama, yani ile bati hatakiwi kuilaza ikawa ina slope ya moja kwa moja kuanzia kule juu inapoanzia na inaposhusha maji. Ile bati inatakiwa aipinde, yani izame ukutani lakini ipinde, yani ule kule pembezoni mwa ukuta hiwe juu, kwa maana maji hata kama yakiwa yanatoka kule juu kuja chini hayawezi kuchimba. Kwa sababu sasa mafundi wengi wanakosea, wanazilaza hizi bati badala ya kuzipinda. Na maji yana kawaida ya yani maji ni maji tu, yana kawaida ya kuchimba ule ukuta. Kwa hiyo yakichimba ule ukuta, yanachimba yanachimba lile dongo ambalo fundi tope amelijaza, mwisho wa siku maji yanapita kidogo kidogo, yanatengeneza njia na yanaanza kuvuja ukutani. Kwa hiyo tunashauri watu ambao mnazipenda hizi nyumba za hidden roof, muwe mnahakikisha mafundi wanapinda hizi bati. Lakini pia akishapinda unatakiwa ufanye finishing ya plaster kwa kutumia waterproof. Lakini pia kama unajiweza vizuri, tumia gundi ambayo ni silicone kwa ajili ya kuziba zile gap ili ukomeshe kabisa. Mimi ni mtu ambaye nahakikisha ukinipa jambo lako linaenda vile ambavyo wewe unavyotakiwa kupata, yani unachostahili. Kwa hiyo ni changamoto, na tunaomba wadau mbalimbali ambao mmekumbwa na hizi changamoto. Tunajua sasa hivi simu zitakuwa nyingi, msiache kutupigia, sisi ndo madokta nyumba, tuje tuhakikishe mnaishi sehemu ambayo haivuji na kugarantii kabisa. Yani mvua zinaanza, mimi nikija nikifiksi, nikifanya hiyo renovation ya kuhakikisha wewe nyumba yako haivuji, ikivuja tena yani tunaandikishiana kabisa. Bwana, namba zangu za simu ni hizo hapo 0659877756, hiyo ni ya WhatsApp. Lakini ukitaka kunipigia kawaida nipigie kwa simu namba 0769394548. Anytime una kesi yoyote kuhusiana na nyumba ni cheki nije ni solve hiyo kesi na haitojirudia kabisa. Mimi naitwa Dr. Nyumba ama Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.